Rais mteule wa Marekani pamoja na makamu wake JD Vance hatimaye wameapishwa rasmi kuwa rais na makamu wake wa Marekani. Kiongozi huyo sasa atakuwa rais wa 47 kulitawala taifa hilo la Marekani. Katika hotuba yake ya kwanza, Rais Donald Trump amezungumzia kuhusiana na mabadiliko ya haraka ambayo Marekani
Please raise your right hand and repeat after me. I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
itachukua. Trump anazungumza juu ya kimbunga huko North Carolina pamoja na
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
moto wa Los Angeles.
the office of President of the United States
Anasema moto huo uliathiri baadhi ya matajiri na wenye nguvu zaidi ambao baadhi yao wameketi
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
hapa hivi sasa. Trump anasema hawana nyumba tena, anaihutubia hadhira
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
ya Capitol Rotunda.
preserve, protect, and defend
Anasema Marekani ina mfumo wa afya ambao hautoi wakati wa
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
maafa, lakini anasema pesa nyingi
So help me God.
So help me God.
zinatumika kwa hilo kuliko popote duniani.
Congratulations, Mr. President.
Nchi. Katika hotuba yake ya kwanza, Rais Donald Trump amezungumzia kuhusiana na mabadiliko ya haraka ambayo Marekani itachukua. Trump anazungumza juu ya kimbunga huko North Carolina pamoja na moto wa Los Angeles. Anasema moto huo uliathiri baadhi ya matajiri na wenye nguvu zaidi ambao baadhi yao wameketi hapa hivi sasa. Trump anasema hawana nyumba tena, anaiambia hadhira ya Capitol Rotunda. Anasema Marekani ina mfumo wa afya ambao hautoi wakati wa maafa, lakini anasema pesa nyingi zinatumika kwa hilo kuliko popote duniani. Ameongeza kuwa nchi ina mfumo wa elimu ambao unafundisha watoto wetu kujionea aibu. Yote haya yatabadilika kuanzia leo na yatabadilika haraka sana, Trump amesema. Akizungumzia tukio la kunusurika na mauaji ya kijana aliyemfyatulia risasi katika kipindi cha kampeni, Trump anasema maisha yake yaliokolewa kwa sababu ya kuifanya Marekani kuwa bora tena, kauli mbiu yake ya mizunguko miwili ya kampeni. Donald Trump ametoa hotuba yake ya kwanza kama rais kwa kuhutubia marais wenzake na wengine waliohudhuria hafla hiyo, akiwemo makamu wa rais wa zamani Kamala Harris na rais wa zamani Joe Biden. Enzi ya dhahabu ya Marekani inaanza hivi sasa, amesema. Kuanzia leo nchi yetu itastawi na kuheshimiwa. Nitaiweka Marekani mbele, amesema Trump. Enzi bora za Marekani zinaanza hivi sasa, imenukuliwa kauli ya Trump akihutubia maelfu na mamia ya Wamarekani na wageni mbalimbali walioalikwa kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni katika sherehe za uapisho zilizofanyika katika jiji la New York. Katika hotuba yake ya kwanza, Rais Donald Trump amezungumzia kuhusiana na mabadiliko ya haraka ambayo Marekani itachukua.
Stop all government censorship and bring back free speech to America.
Trump anazungumza juu ya kimbunga huko North Carolina pamoja na moto wa Los Angeles. Anasema moto huo uliathiri baadhi ya matajiri na wenye nguvu zaidi ambao baadhi yao wameketi hapa hivi sasa. Trump anasema hawana nyumba tena, anaiambia hadhira ya Capitol Rotunda.
Never again will the immense power of the state be weaponized to persecute political opponents, something I know something about.
Anasema Marekani ina mfumo wa afya ambao hautoi wakati wa maafa, lakini anasema pesa nyingi zinatumika kwa hilo kuliko popote duniani.
We will not allow that to happen. It will not happen again.
Ameongeza kuwa nchi ina mfumo wa elimu ambao unafundisha watoto wetu kujionea aibu.
Under my leadership, we will restore fair, equal, and impartial justice under the constitutional rule of law.
Yote haya yatabadilika kuanzia leo na yatabadilika haraka sana, Trump amesema. Akizungumzia tukio la kunusurika na mauaji ya kijana aliyefyatua risasi kipindi cha kampeni, Trump anasema maisha yake yaliokolewa kwa sababu ya kuifanya Marekani kuwa bora tena, kauli mbiu yake ya mizunguko miwili ya kampeni.
And we are going to bring law and order back to our cities. This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life.
Donald Trump ametoa hotuba yake ya kwanza kama rais kwa kuhutubia marais wenzake na wengine waliohudhuria hafla hiyo, akiwemo makamu wa rais wa zamani Kamala Harris na rais wa zamani Joe